Mimi nashukuru Mungu, kadi ya kampuni ya N-Card ile ninayo na nikata tiketi tangu Jumatatu.
Tangu Jumatatu ulivyo na mapenzi kabisa na Taifa Stars.
Kabisa. Tangu uwanja umefunguliwa mwaka 2007, mechi ya kwanza tulipocheza na Uganda na Abdi Kasim Babe alifunga bao, nilikuwepo VIP.
Ndio.
Kwa hiyo umekuwa ni uwanja ambao mechi zote kubwa za muhimu ziwe za timu za taifa au vilabu nakuwa nahusika.
Unakuwa unahusika. Bana, lakini hujavalia jezi wakati ulitakiwa uwe umetingia uzi wa Taifa Stars kama miongoni mwa hamasa. Leo tukikuona na jezi ya Man United hatujue ni shabiki wa timu gani kwanza.
Ni kweli mimi ni mzalendo na ndio maana kwanza nimefika, lakini kwa masuala ya jezi bahati mbaya kidogo kwa kipindi hiki jezi sijafanikiwa kuipata. Lakini japo sina jezi lakini nimefika uwanjani.
Hujafanikiwa kupata. Umefika imani. Je, una imani kwamba leo Burkina Bay au Burkina Faso atoke katika uwanja huu wa Lupaso?
Mechi ya Burkina Faso nadhani sio wageni. Tuliwahi kucheza nao mwaka 2007 na 2008.
Ndio.
Kipindi kile kocha alipokuwa Marcio Maximo, na tuliwafunga nyumbani na ugenini kwa bao la Erasto Nyoni kule nchini Burkina Faso katika jiji la Ouagadougou.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa mjumuisho wa wachezaji ambao tunao sasa hivi kwa Tanzania hii, nina imani kabisa pointi tatu muhimu leo zinabaki nyumbani.
Ndio. Saa 2 kamili ufunguzi rasmi wa Chani. Sisi wa Tanzania ndo wenyeji na Zanzibar kule mechi nyingine zinaendelea, Kenya the same times Uganda. Una nafasi gani kwanza Taifa Stars kupata nafasi kama hii? Kwa mara ya kwanza tuna host mashindano makubwa ya Afrika.
Kabisa kabisa. Mimi kama anavyosema kwamba kikosi hiki cha sasa tulichokuwa nacho, vijana ambao tunao sasa hivi timu ya taifa, mimi na imani nao kwa 100% kwamba watatufikisha sehemu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa leo mechi ya kwanza tuna asilimia kubwa kupata ushindi, kwa sababu kuelekea hii michuano, kwenye kuandaa maandalizi ya michuano, tumewafunga Uganda na tumewafunga mabingwa watetezi Senegal. Ingawa watu wanasema wao hawakuleta kikosi cha kwanza, lakini na imani kwamba taifa tulilofunga ndio ambao ni mabingwa watetezi wa CHAN kwa hivi sasa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni dalili tosha na ni indicator tosha kwamba wenyeji safari hii tuko vizuri.
Bana, wewe ni shabiki wa hivi vilabu vikubwa vya Tanzania, Simba na Yanga. Mchezaji gani labda leo ulitarajia mwalimu amwanzishe?
Mimi kwa upande wa Yanga na Simba nategemea Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kwa upande wa Simba ataanza, na Mudathir Yahya basi kwa upande wa Yanga ataanza, na wengineo wa timu zingine za ligi kuu soka nchini Tanzania bara wataanza.
Basi leo tupangie first 11 yako ya Taifa Stars ambao unatamani saa 2 kamili wakati mwalimu Hemedi Morocco akiwa anatoa lineup, unatarajia uone lineup gani wewe sasa kwa wachezaji wanaocheza mashindano ya ndani?
Mimi nategemea goalkeeper Masilingi kama kawaida atakuwepo, nahodha Dickson Job,
Nani? Golikipa nani?
Masilingi ambaye alianza alidaka mechi ya Senegal.
Sawa.
Kwa hiyo natumai na nahodha Dickson Job atakuwepo, Mohamed Zimbwe Junior atakuwepo, Faisal Salum mtoto atakuwepo na wengine ambao watachaguliwa na mwalimu, kwa sababu siwezi kutaja kikosi wakati sijajua bado wakina nani wanaanza.
Ndio.
Kwa mimi kwa upande wangu, kwa wao wachache niliowataja, na imani mambo yatakuwa mazuri.
Unaweza kufikiri labda ni hamasa ndio imewafanya mpaka leo watu wamekuwa wengi kujitokeza kutazama huu mchezo, au unafikiri ni kipi ambacho kimechagiza kwa mara ya kwanza Stars mashabiki wanajitokeza kwa wingi?
Ni sio tu hamasa, ni kwamba katika miaka hii miwili mitatu ya iliyotangulia tumekuwa na ligi ambayo kwa sasa kwenye ngazi ya vilabu ni nafasi ya 4 Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo mrejesho wake na inaakisi kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wananchi wamehamasika kuja kushuhudia hii michuano. Kwa hiyo mimi sina shaka na huu umati ambao tunauona unatuzunguka kwamba wamejitokeza ili kuja kuhudhuria hii michuano.
Tumekuwa na kaliba moja sisi washabiki wa Taifa Stars Tanzania huwa hatuishangilii kilivyo, bali tunashangilia matukio, labda kona, goli, mtu kapigwa chenga. Sisi tunashangilia vitu vya design hivyo, lakini baadaye tumetulia tu kimya. Unawaambia nini mashabiki labda wanaokusikiliza kwa sasa, na mechi ni saa 2 kamili usiku?
Mimi nawasihi mashabiki safari hii tuhamasike, tusimame na timu, tushangilie dakika zote 90, kwani shabiki ndio mchezaji wa 12 wa mechi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nawasihi sana, natoa rai.